Yetu.
Tunaenda kwa sababu ya hii hali ambayo saizi iko mbindembinde katika Kongo yetu, vile vile Sud Kivu. Hapa juzi tulisikia kwenye media kuna mtu ametaja majenero wa kizalendo hapo Kamanyola kati alifanya hotuba. Wewe kama mtu wa watu ulisikia vipi hii neno?
Ya kukumbusha wakaaji wote wa Uvira, Fizi, Mwenga ni kwamba watu wa M23 wako na utiliser ma stratégie mbalimbali juu ya kufragiliser confiance ya population face à l'FARDC, face au Wazalendo et face au gouvernement. Donc ni kwetu sisi population ya Uvira, Fizi, Mwenga kukuwa makini na tusitombe mu mapiège ya M23. Mara mingi M23 iko nataka kamata mamungini, inautiliser ndio batoto ya mungini. Donc ile madiscours za mingi zenye zilisemewa pale Kamanyola kwa ile meeting ilikuwa mu cadre ya kumanipuler population na kuwatoa mulengo. Ni kwetu kuelewa ya kwamba Goma ilianguka, watu wengi walikufa, M23 ikuleta amani. Bukavu ilianguka, ça fait plus de 8 mois que Bukavu iko mu occupation ya M23. Abayaleta changement ya yote, abaya améliorer condition de vie ya population, mais ukifanya étude, ukifanya enquête mzuri uone ba jeunes ngapi wamesha kufa Bukavu, ba mama ngapi ambao wamesha bakwa Bukavu mwa hii occupation ya M23, utakuta ke ni mamilioni ya watu ambao wamesha kimbia Bukavu juu ya maisha kuwa mabaya, hakuna tena kazi na watu hawatumiki, ma haki za watu haziheshimu tena, parce que M23 wakati ilikuja kukamata Rutshuru, Masisi, ilionyesha ya kwamba inaleta amani, ilionyesha ya kwamba yeye ndio nakuya kusaidia Wakongomani. Mais ukiangalia maisha ya watu partout kwenye M23 nakamata, watu wanaanza kimbia juu ya mateso, wanapigwa fimbo kiolela, watu wengi wanauawa na wengine wanapelekwa mafasi sio julikana. Mais ukiangalia madiscours zenye biko nasema kuma meeting ni kudanganya watu, kuonesha ya watu kwamba eo ni wa malaika wanakuja saidia. Ndio maana Wakongomani tuwe makini, tusidanganye tena comme époque ya RCD. RDC ya leo haiko tena RDC ya mu 1997. Leo Wakongomani avec technologie, information iko napita fasi yote, na tuko na ile muda ya kuanalyser. Ni kwetu sasa kupinga vikali wa adui na kugombanisha hii mavita ya kutoka Rwanda ambao wanatumikisha Wakongomani wa moja wa moja, wa politiciens wa moja wa moja na wa acteurs fulani fulani wa société civile kwa ajili ya pesa, mais wanaendelea kupora mali ya Kongo, kupora maminerais ya Kongo. Ukiangalia kule Mamasisi, Rutshuru, Rubaya, M23 kona pora mali, hawayafanya hata activité moja ya développement. Wakitudanganya ya kwamba watakuja kutusaidia hapa Uvira, ile ni uongo. Ni kwetu kupinga kila mtu ambaye ataonekana ya kwamba anasaidia M23, ni mu réseaux sociaux, ni mu maneno yake, ni mu matendo yake, juu tubakie imara, tutetee nchi yetu na tujikaze pia tucollaborer positivement na FARDC, tucollaborer positivement na Wazalendo, ingawaje kuko maitilafu fulani fulani. Ni kwetu kuendelea kushauria Wazalendo en cas de problème, ni kwetu kushauria pia FARDC, ni kwetu pia kushauria gouvernement wakati ya makosa, mais tusidanganywe juu ya maerreurs fulani ya mambo ya gouvernement eke tukue en collaboration na M23. M23 ni waasi, ni wacriminels, kazi yao ni kuua watu kwa ajili wapate mapostes. Tumeshuhudia ile si bote Goma. Wakati walikamata Goma mu janvier, wameua plus de 11 000 personnes mu moins d'une semaine, na zingine mamaiti zilianza onekana après un mois, watu batumbu imesha toboka, na mpaka sai bajeunes ya mingi ambao walikuwa ni walimu, wengine walikuwa wa avocat, wengine walikuwa wa défenseur des droits humains ambao wamekuwa sensibilisés na M23 AFC Goma waingie katika hiyo groupe ya kwamba watatoa Tshisekedi kukiti. Mpaka sai au wajeunes hawajulikani walienda wapi. Wengi wamekufa katika vita, hawakupata hata salaire yoyote. Imeonekana ya kwamba mambo mingi M23 ilikuwa nasema ma meeting, ma sensibilisation ilikuwa ni uongo juu ya kuuisha Wakongomani. Angalia leo mafamilles za mingi Bukavu hawana tena wajeunes paske wengi wameenda katika kufront par M23, wamekufa kule na famille zao hawajui kama wale watu wamekufa kupitia mavita ya M23. Hatutaendelea tena kukufa sisi vijana, sisi wamama, kwa maana.
Tunapenda amani na usalama, na ile usalama itatokea mu révolution populaire, haitatokea manipulation politique, haitatokea manipulation ya watu wa moja wa moja ambao ni wa leader wa hapa Uvira ambao wametongozwa na M23 na kwa leo wako mu M23 ndio biko natiliwa mbele. Mumeona mwe peke mitingi iliyofanyika Kamanyola, walitia watoto wa Uvira mbele juu ya kufragiliser na kumanipuler population, ni kumanipuler opinion ya watu juu waone kwamba watoto ambao watakuja hapa ni watoto wa Uvira, sio watoto wa Uvira. Hauwezi kuwa mtoto wa Uvira na uingie katika mambo ya kuuisha watu. Bukavu tumepoteza, Rutshuru tumepoteza, hatutaki hiyo mauaji tena. Ndio maana tubaki imara na wazalendo, tubaki imara na FARDC na tujikaze sie population mu ma réseaux sociaux comme dans les médias, tuendelee kuimiza watu mu patriotisme na wacomprendre ya kwamba hii vita inabidi ikuwe vita iko populaire, kwa maana sisi population ndio tutashinda hii vita. Sio vita ya Tshisekedi, sio vita ya Purusi, hii ni vita ya wakongomani wote ambao wanaprendre conscience ya kwamba hatutarudia tena époque ya RCD, hatutarudia tena époque ya CNDP. Inabidi tugomboe mji wetu na hatutaitika tena tukue manipulés na certains politiciens wa Kivu ambao wako naingia katika ma mouvement rebelle juu ya kuisha wakongomani.
Merci sana.
Nawashukuru pia.